Agasti 25, 2026, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi alijulisha umma kuwa siku hiyo alimwandikia Mheshimiwa Rais Samia barua kumtaka kustaafu siasa na kujiuzulu nafasi hiyo ya umakamu wa rais kuanzia Septemba 4, 2026, ambapo siku hiyo masaa kadhaa mbele tuliona taarifa kwa umma kutoka Ikulu mawasiliano ikiwajulisha Watanzania kuwa Mheshimiwa Rais amemkubalia Nchimbi kujiuzulu na taratibu za kumteua makamu wa rais mwingine zimeanza. Sasa ukiachana na sababu ya Nchimbi kuamua kujiuzulu, ambapo alieleza kuwa ameamua kumpisha rais baada ya kumwona ana nia kumteua makamu mwingine, suala lingine kubwa na linalojadiliwa zaidi na wengi ni nani kukikalia kiti cha makamu wa rais wa Tanzania baada ya Nchimbi. Hili ndio swali ambalo linajadiliwa zaidi na kuibua maoni mseto huko mitandaoni. Lakini mtazamaji wangu mpya, kabla sijaendelea kukueleza juu haya, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kubonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unazikosa taarifa zetu. Sasa tukienda kwa upande wa sheria na taratibu kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, tukirejea ibara ya 50 mabano 2 mabano C pamoja na ibara ya 149 mabano 2, katiba inasema baada ya kiti cha makamu wa rais kuwa wazi, rais ana mamlaka ya kufanya uteuzi wa makamu mpya ndani ya siku 14. Lakini pamoja na hayo, katiba haijasema rais anaweza tu kumteua makamu mpya kwa hiari bila utaratibu mwingine. Ibara ya 50 mabano 2 inaweka utaratibu maalum pale kiti cha makamu wa rais kinapokuwa wazi kutokana na miongoni mwa mambo mengine ikiwemo kujiuzulu, kifo au hali ya makamu inayosababisha makamu ashindwe kutekeleza majukumu yake. Inasema kwamba rais atamteua mtu atakayekuwa makamu wa rais mapema iwezekanavyo na kwa vyovyote ndani ya siku zisizozidi 14 tangu kiti hicho kuwa wazi. Uteuzi huo lazima uthibitishwe na bunge kwa jina la aliyeteuliwa kupelekwa bungeni na kupigwa kura za wabunge walio wengi. Sasa je, ni lazima makamu mpya awe mbunge, waziri ama kiongozi serikalini? Hapa jibu ni hapana. Katiba inataka mtu anayeteuliwa kuwa makamu wa rais awe na sifa za kumwezesha kuwa mbunge au mjumbe wa baraza la wawakilishi, lakini haisemi kwamba wakati wa uteuzi lazima anayeteuliwa awe tayari ni mbunge. Kwa hiyo anayeteuliwa anaweza kuwa si mbunge kwa sasa, lakini lazima awe na sifa zinazostahikimisha kuwa mbunge au mjumbe wa baraza la wawakilishi, ambapo sifa hizo kuu za mtu anayestahili kwa mujibu wa ibara 39 mabano 1 na 47 mabano 4 inaeleza kuwa ni lazima awe raia wa kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe ametimiza miaka 40, awe mwanachama wa chama cha siasa na awe amependekezwa na chama cha siasa, awe na sifa zinazomwezesha kuwa mbunge au mjumbe wa baraza la wawakilishi, na katika miaka 5 nyuma asiwe amewahi kutiwa hatiani na mahakama kwa kosa la kukwepa kulipa kodi ya serikali. Kwa maana hiyo sasa ni kwamba Mheshimiwa Rais tayari amepewa uhuru wa kumteua makamu mpya wa rais kutoka ndani ya viongozi serikalini, nikimaanisha anaweza kuwa tayari ni mbunge hata sasa, waziri ama nafasi yote, lakini pia amepewa ruhusa ya kumteua hata kutoka nje ya wafanyakazi serikalini, ili hali awe ametimiza vigezo nilivyokusomea hapo juu, awe Mtanzania wa kuzaliwa, miaka 40 kuendelea, mwanachama wa chama cha siasa na asiwe na makosa ya kikodi. Taarifa zinaaminika kuwa hivi sasa Mheshimiwa Rais, wasaidizi wake, washauri pamoja na viongozi waandamizi ndani ya chama wako bizi wakichambua majina ya nani na yupi atafaa kwenda kukalia kiti cha makamu wa rais ambacho Dr. Nchimbi ametangaza kukiacha. Ikumbuke mchakato huu ni lazima rais auridhie, kwani anayeteuliwa anakwenda kumsaidia yeye, na katiba inaeleza atapokea maelekezo na maagizo toka kwa rais. Sasa unaambiwa rais akiwa bize Kuona nani ampe uwadhifa huko kwenye mitandao ya kijamii, nako Watanzania tayari wako bize wakicheza mechi nje ya uwanja kuhusu uteuzi huo, ambapo tayari wameanza kukisia ni yupi huenda akateuliwa na rais katika nafasi hiyo. Lakini mtazamaji, ukumbuke kwenye upande wa uteuzi katiba inaweka utaratibu kuwa kama rais atatoka Zanzibar, basi lazima makamu wake atoke bara, na ikiwa rais atakuwa anatoka bara, basi makamu wake atatoka Zanzibar. Hii ni kufuatia ibara 47 mabano 3. Kwa maana hiyo ni lazima makamu atoke Tanzania bara, lakini pia kuna utamaduni wa viongozi hao wa juu kuchanganya dini. Mara nyingi tumeona rais akiwa Muislamu, makamu wake huwa ni Mkristo, rais akiwa Mkristo, makamu wake huwa anakuwa Muislamu. Ambapo tukitizama majina yanayotajwa zaidi huko kwenye mitandao ya kijamii sasa ni pamoja na Profesa Kabudi ambaye huyu ni waziri wa ofisi ya rais. Kabudi ni mtendaji serikalini muda mrefu kuanzia kipindi cha hayati Magufuli na amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na wizara mbalimbali. Lakini mwingine anayetajwa sana ni Kassim Majaliwa ambaye huyu ni waziri mkuu mstaafu, ambapo kwa sasa ni mshauri wa rais, ambapo huyu naye amekuwa kiongozi mkubwa kutokea kwenye ubunge, kwa waziri mkuu kwenye kipindi chote cha Magufuli, lakini pia kwa awamu ya kwanza ya Rais Samia. Mwingine ni Doto Biteko ambaye huyu aliwahi kuwa naibu waziri mkuu, lakini vile vile ni mbunge, ambapo naye huyu anatajwa kutokana na hekima yake na vile anavyoonekana. Mwingine anayetajwa hapa ni Asha Rose Migiro ambaye huyu ni katibu mkuu CCM, lakini pia ni mtu ambaye amekaa kwenye siasa na uongozi kwa muda mrefu, ambapo wengine wanasema ingekuwa Ridhiwani Kikwete sio Muislamu, japokuwa pia ikimpendeza rais anaweza kumteua kwa kigezo cha dini, sio kitu kikubwa sana, ambapo huyu ni waziri ofisi ya rais. Lakini pia mwingine anahitajwa ni Paul Makonda ambaye huyu ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kwa hivi sasa, aliwahi kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katibu mwenezi wa CCM na nafasi nyingine mbalimbali. Mwingine ni Simbachawene ambapo huyu amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani, amewahi kuwa waziri wa katiba na sheria na nafasi nyingine nyingi nyingi. Huyu naye ni mtu mzoefu kwenye mambo ya siasa na uongozi. Mwingine ni Profesa Kitila Mkumbo ambaye huyu pia kwa sasa ni waziri huko kwenye ofisi ya rais, naye ni mtu ambaye anadaiwa mara nyingi wanaandika na kutunga vitu vingi kuhusiana na sheria na vitu vingine kama hivyo. Lakini hapa kuna Mama Dorothy Gwajima, naye amekuwa akitajwa sana mitandaoni, ambaye huyu ni waziri wa jinsia, wanawake na maendeleo ya jamii. Kwa the way anaonekana charming, wapo wanaomtaja, ambapo mpaka sasa mitandaoni wanaopewa nafasi kubwa zaidi ni Profesa Kabudi, Kassim Majaliwa, Simbachawene, Profesa Mkumbo na Paul Christian Makonda. Mtazamaji, nataka ukumbuke huu sio uteuzi rasmi, bali ni mawazo na teuzi za Watanzania huko mitandaoni, huku tukijua mwenye jukumu rasmi na mamlaka ya kumteua makamu wa rais amtakaye ili kwenda kupitishwa na bunge ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa nataka hapa chini uniambie wewe kama Mtanzania, unaona yupi angefit zaidi kuwa msaidizi wa rais ama kwenda kukalia kiti cha Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye yeye ametangaza kukiacha. Lakini kikubwa zaidi ni usikae mbali na sisi, tunaendelea kufuatilia na tutakuletea hapa kila linalotokea kuhusiana na mchakato hapa, lakini mambo mengine hapa ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.